Yes, bwana, mwaka 2024 unaendelea kuwa mwaka bora zaidi katika career ya muziki kwa mwanamuziki Davido kutokea nchini Nigeria, ambaye anazidi kumake waves, anazidi kupiga miles away katika kufikisha muziki wake mbali zaidi, na this time around ni kuhusu mafanikio anayozidi kuyapata mwanzoni kabisa mwa mwaka 2024, na hii ni baada ya kurudi katika kota ya mwisho wa mwaka 2023 ambapo aliachia albamu yake ya Timeless ambayo inaendelea kufanya poa mpaka sasa hivi. Na hii habari ambayo tunaidiscuss hapa kuhusiana na mafanikio yake ni moja ya mwendelezo wa yale mafanikio ambayo amezidi kuyapata kutoka mwaka 2023 tangu arudi katika game ya muziki. Now, what's up kuhusiana na Davido na mafanikio ambayo anazidi kuyapata mwanzoni kabisa mwaka huu 2024? Southboy niko hapa ndani ya The Highlands Creation East Africa ili kuhakikisha kwamba haupitwi na mastori haya. Na kwanza, kabla ya kwanza nikaribishe wewe ambaye bado hauja subscribe, tafadhali fanya jambo la kiungwana rahisi kabisa kwa kugusa maneno mekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele na of course usisahau kucomment na kulike katika video hii, tuendelee kwenda sawa. Now, siku chache zilizopita tuzo za NAACP Image Awards zimetoa listi ya categories ambazo zitagombaniwa katika tuzo hizo ambazo ni zaidi ya categories 40 kama ambavyo ni kawaida kwa tuzo hizi za NAACP Image Awards ambazo huwa zinatoka kila mwaka, na moja ya category hizo ambazo zimetoka ni category ambazo zinamhusu Davido, kwa maana ya kwamba Davido amekuwa nominated ndani ya categories kadhaa ambazo zinapatikana katika tuzo hizo ambazo zitafanyika kwa mara ya 55 ndani ya mwaka huu wa 2024. Now, what's up kuhusiana na Davido na tuzo hizi? Kama tunavyojua, Davido amekuwa na mwaka mzuri sana mwaka jana. Of course album yake imefanya poa, na pia katika album hiyo ngoma ambazo ameachia katika album hiyo zimekuwa zikifanya poa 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 sana, na hata pia zile collaborations ambazo amekuwa akizipata kutoka kwa wasanii wengine of course na zenyewe zimeendelea kufanya poa, na of course ni mwendelezo wa mafanikio ambayo anazidi kuyapata Davido. Tumeona juzi amejaza O2 Arena tena katika ile Davido Invasion na ameendelea kufanya poa zaidi, na this time around na kudondoshea nominations nne ambazo Davido amefanikiwa kuzipata ndani ya tuzo ambazo zinafanyika kwa mara 20 na mara ya 55, kwa maana ya tuzo za NAACP Image Awards ambazo kwanza ni kujuze tu kirefu cha NAACP Image Awards maana yake nini? Kirefu cha NAACP ni National Association for the Advancement of Colored People, kwa maana ya kwamba wale watu wote ambao wana rangi, basi tuzo hizi zinawapa heshima kutokana na yale mafanikio ama maendeleo ambayo wameyafanya katika fields mbalimbali, na hii inahusiana na swala zima la kuheshimu ama kuhonor performance nzuri zaidi ama outstanding performance ambayo imefanywa na watu weusi ama watu wenye rangi. Sasa hapa tutazungumzia fields mbalimbali. Kuna industry ya film, kuna industry ya television, kuna industry ya theater, kuna industry ya music pamoja na literature au sio? Na of course kila mwaka amekuwa akitoa kwa zaidi ya categories 40 tuzo hizi, na of course Davido amefanikiwa kusecure nominations nne ndani ya vipengele vinne tofauti katika tuzo hizi ambazo zina vipengele zaidi ya 40. Kipengele cha kwanza ambacho Davido amekuwa nominated yeye mwenyewe the best outstanding male artist, lakini pia tuzo ya pili ni ile outstanding international song, na hapa imeingia ngoma yake Unavailable, moja ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana mwaka jana, na of course mwaka huu pia inaendelea kufanya poa kinoma noma. Lakini pia kwa tuzo ya tatu ambayo Davido amekuwa nominated ama nomination ya tatu ambayo Davido yupo ndani ni outstanding music video ama visual album, na hii hapa ameingia kupitia ngoma ya Sensational ambayo ameshirikishwa yeye pamoja na msanii Lojay na Chris Brown, au sio? So ngoma ya Chris Brown ya Sensation imefanikiwa kumuingiza Davido katika category hii ya tatu, lakini category ya nne ni category ambayo inahusiana na outstanding duo ama group ama collaboration ambayo imefanywa, na hii hapa pia ni ngoma ya Sensation ile ile ambayo Chris Brown amemshirikisha Davido pamoja na Lojay wameingia katika tuzo hii ama category hii ya nne. Je, Davido atafanikiwa kuzibeba zote ama atabeba chache nyingine atawachia wengine? So that's what's up kuhusiana na nominations hizi nne ambazo Davido amezipata kupitia tuzo za NAACP Image Awards ambazo ni maalum kwa ajili ya watu wenye rangi tofauti na watu weupe wanakuwa omitted katika listi hii. Of course tunasherehekea literature, music, theater, film pamoja na television ya watu ambao wako colored kutokana na advancement ambayo wameifanya katika muziki, katika theater, katika literature, film pamoja na television. So this is what's up kuhusiana na Davido na tuzo hizi, na of course usahau tuzo hizi hazipigiwi kura, ni wale NAACP members tu ndio ambao wanatakiwa kupigia kura tuzo hizi ili kuweza kumpata mshindi. So usitegemee kwamba Davido anaweza kuanza kuja kuomba kura kwa watu ili aweze kushinda tuzo hii. No, hii ni kama BET tu ambayo inakuwa ina I mean hii ni kama Grammy tu ambayo inakuwa ina academy maalum ambayo watu kadhaa tu wanaitwa ili kuja kudiscuss Kuja kuchambua kazi ambazo zimetumwa na wasanii ili kuomba kuwa nominated katika tuzo husika, then baada ya hapo zinafanyika. Na of course usahau kwamba tuzo hizi zitafanyika tarehe 15 mwezi March mwaka huu wa 2024. So stay tuned kuhusiana na hiyo, na of course nitakuwepo hapo kujuza juu ya yote ambayo yataendelea kutokea katika tuzo hizi. Thank you so much kwa kusikiliza hii. Mimi ni Southboy na hii ni The Highlands Creation East Africa, moja channel yako pendwa kabisa kutoka hapa kipande cha YouTube ambayo inakupa mastori mengi kuhusiana na masuala mazima ya burudani. Usahau kusubscribe hapa, usahau kulike, lakini pia usahau kucomment unapoendelea kutizama hii. Thank you so much, naendelea kuitizama videos kibao ambazo zinapatikana hapa zikikuletea habari mbalimbali za muziki pamoja na wasanii. Asante sana kwa kusikiliza hii na karibu tena.